Wa tamaa na fedha, maana Mungu amesema sitakupungukia wala sitakuacha.
You should not have the lust of money, because God has said, I will not leave you nor forsake you.
Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, na usimlazimishe kwa kumpangia unataka afanyeje jambo ambalo unataka kufanyia.
Our God is a mighty God.
Mungu wetu ninaamini kwamba anazo njia nyingi za kufanya, za kuleta majibu kwenye maswali ya alionayo mtu. Ana njia nyingi za kuyagusa maisha ya mtu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nina ushuhuda ambao nataka nikupe utakao kujenga sana. Nakumbuka mwaka jana, ushuhuda utakujenga na wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu unayemtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini na yoyote ambaye unafanya kazi kwa bidii na unajua kabisa kuna nguvu na hitaji kufanikisha mambo kadha wa kadha kwenye hatima yako au kusudi na maono ulionayo, ikiwemo nguvu ya fedha. Kwa hiyo wakati fulani nyumbani ninapoishi na mke wangu kwenye familia yetu, nilikuwa kwenye maombi ninaomba, nilikuwa ninaombea mambo ya huduma na utumishi tulionao. Sasa familia nilionayo ni familia kubwa, kwa maana ya idadi ya watu ambao ninaishi nao hapa ni wengi. Sasa nikisema hivyo unaelewa kwamba hata gharama za vitu vya lazima vya muhimu ni kubwa kidogo, ukiangalia vyakula na nini na mahitaji mengine ya muhimu. Lakini sikuwahi mimi wala mke wangu kuwa na mashaka kwamba tutapata wapi, tutawezaje. Sasa wakati fulani kwenye eneo ambalo nilikuwa ninachukua, kwa maana kwenye fedha ambazo watu walikuwa wanatubariki au fedha tunazopata nyingine kwa ushuru tunazofanya ambazo tulikuwa tunazitumia kuprovide, tukawa tumeamua kuzielekeza kwenye eneo lingine. Kwa hiyo ikaja kitendawili kwamba fedha ambayo itaweza kuyahudumia mahitaji yetu ya pale nyumbani kwa hicho kipindi sasa inakuwaje? Chumbani tu kwenye maombi, wakati ninaomba sana, ninaomba kwa ajili tu ya huduma, Roho Mtakatifu akanisemesha, akaniambia exactly kuna mtu atatoa sadaka yake kiasi fulani cha fedha, na hiyo amount it will be for this house, for your home, itakuwa kwa ajili ya hapa. Kwa hiyo kawaida huwa nikiomba, nikiona vitu kama hivyo naandika kwenye notebook, kwenye simu au sehemu kwenye stick note ambazo nimezibandika ukutani, naandika, nikaandika pale. Kwa hiyo mimi niliandika nikiomba, nilishasahau. Zilipita kama mwezi mmoja, ukawa umepita miezi mmoja miwili. Ndani ya wiki moja, ikiwa kwenye wiki moja, mke wangu akapata maono, akanishirikisha, akaniambia amepata maono, kuna mtu amempigia simu akamwambia niandikie mahitaji yote ambayo mnahitaji hapo nyumbani ya vyakula, niandikieni yote mnayohitaji, nataka nimtolee Mungu sadaka niwanunulie. Huyo mtu aliyemwona ni mtu tunayefahamiana naye ambaye ni Mtanzania. Kwa hiyo akanishirikisha. Aliponishirikisha sikutia neno zaidi tu, nimelipokea, nikasema amen, itakuwa hivyo, itakuwa hivyo. Wakati huo kweli tulikuwa tunawaza, lakini kibinadamu, ila kama wana wa Mungu tulikuwa tunajua kwamba God is our El Shaddai, our all sufficient, He is our provider, we will lack nothing. Atatoa kila kitu tunachokihitaji, maana amefanya hivyo tangu nikiwa peke yangu namtumikia, hata nilipooa, hata nilipokuwa na familia, Mungu amekuwa hivyo wakati wote. Siku moja kwenye wiki ambayo mke wangu alipata maono, mtu ambaye hatufahamu kwa maana hatujawahi kuonana naye, hatujawahi kuongea naye kwenye simu, hatujawahi kujuana kabla, sio Mtanzania, yuko Marekani, sio Mwafrika, she was not a black American, kwamba ni mtu mweusi labda ni Mtanzania aliyoko Marekani ameona ni wagusu, ni Marekani, lakini ni mtumishi, anamtumikia Mungu na anafanya biashara zake. Huyu mtu Namna ambavyo alitufikia ni ya kimaajabu ambayo kwa sasa sijawiwa kuielezea. Ila huyu mtu aliyoko Marekani akatutafuta, aka request kwamba, akaeleza wazi kwamba yeye na mume wake katika kuomba wamesukumwa waibariki moja ya familia ya watumishi wa Mungu, ya familia ya mtumishi Tanzania. Wako Marekani, hawajawahi kukanyaga hata nchi yote Afrika, hawajawahi kukanyaga hata Tanzania. Wazungu weupe kabisa. Na sasa katika kutamani walitafuta, walikuwa wanaangalia watu huko, wakaona mapendekezo kama matatu kwamba au hawa au hawa. Kwa hiyo kulikuwa kuna timu ya watu watatu, lakini Roho Mtakatifu akawasukuma hawa hapa ambao ni sisi. Yule mtu wa Mungu huyo ndugu ambaye alitumiwa akasema kile ambacho pia mke wangu alikiona kwenye maono, akasema niandikieni mahitaji yote ambayo mnahitaji, walau ambayo mnaweza kutumia kwa miezi 6, miezi 5 au 6, yani mahitaji mniandikie yote, chote andikeni. Tulikuwa tunaandika, kuna ile unasema kama ni hekima ya kibinadamu, jamani tusiandike vingi, huyu ni mtu Mungu kamtumia, tusimbebeshe mzigo. Lakini wanasema hapana, andika. Yeye ndo anasema andika na kitu fulani, weka na kitu fulani, weka na kitu fulani, vitu vyote, mahitaji yote ya chakula ya nyumbani for more than 6 months, because baada ya kununua vitu baadhi tulivitumia zaidi ya miezi 6. Akasema sio tu vyakula, niandikieni na vitu vingine, mahitaji ya nyumbani, vitanda, magodoro, sijui mashine za kufulia nguo, vitu kama hivyo, vitu vyombo nini, vifaa vya usafi, vyombo vya usafi, everything, vyote vile vya nyumbani. Yani yeye amesikia kuipendezesha nyumba ya mchungaji. They have never listened any of my sermon. They have never watched us anywhere, but God instructed them. Na Mungu akafanya vile ambavyo aliweza kufanya, wakatufikia sisi. And they became blessings to our home. Hallelujah. Sasa jaribu kufikiri wewe, akili yako ya kibinadamu inaweza kufikiri nikiwa na uhitaji Mungu atanibariki, lazima iwe kupitia watu hao walio kwenye mazingira yangu, lakini sivyo. Mungu aliyempeleka Eliya porini ndiye aliyesababisha maji yawepo kwenye kijito cha Kerithi. Mungu aliyempeleka Eliya porini ndio Mungu aliamuru kunguru wamlishe. Mungu aliyemtoa Eliya porini akampeleka mpaka kutana na mwanamke wa Sarepta, ndio Mungu aliamuru mwanamke mjane amlishe. Nataka ushuhuda huu ujenge imani yako. Ni kweli kabisa kwamba Mungu hatatupungukia wala hatatuacha. Amen. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kila unayefuatilia popote pale ulipo, neema ya Mungu ikufanikishe kwenye mambo yako yote. Ushuhuda huu ujenge imani yako, maana kiasi kile kile cha fedha nilichokiona kikubwa sana, na nikawa nimeandika, mke wangu ndo baadaye ananikumbusha sasa kwamba kiasi ambacho kimetolewa kwa ajili ya vitu vyote unavyohitaji ni exactly the amount ambayo uliona kwamba kuna mtu anaitoa, na hiyo amount itakuwa kwa ajili ya hapa nyumbani. Mungu ambaye ametutendea haya, Mungu ambaye anaendelea kutendea, Mungu ambaye anatendea wengine, mwamini akutendee na wewe. Sasa nimekupa hekima kwamba njia ambayo Mungu anatumia kumbeba mwingine, kumsaidia, kumvusha, sio kwamba ndio hiyo atatumia. Kuna common ways kwamba the word, the power, yes, you and prayers, but he has his ways to lift men. He has his ways to grow things, to multiply things in your life, to bless you and to introduce you into our world. Kabala kasombra da baba kapala da baba.